Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye safari ya Tanzania imeishia hapo. Hatimaye safari ya Zambia imeishia hapo kwenye kundi. Timu ambazo zimefuzu kundi F ni Morocco na DR Congo. Tanzania baada ya kupata sare na Congo wameondoka rasmi wakiwa wamevuna alama mbili pekee kwenye michezo mitatu, wakipoteza mmoja na kutoa sare mbili. Jemedari Saidi anasema tumekosa kujiamini kutoka kwa benchi la ufundi kwenye baadhi ya maeneo, hasa kwenye baadhi ya maamuzi. Najua kusoma mchezo ni moja ya masomo magumu kwenye ukocha na naheshimu hilo, lakini tunapaswa kujiamini. Kujiamini ni hali ya kuwa na imani na ujasiri katika uwezo wako bila kusita ama shaka. Mimi najiamini sana na ndio maana ninaamini kwamba hatukupaswa kuwaacha makocha hasa wa kigeni wakifanya kila maamuzi makubwa bila usimamizi wa mkubwa karibu wa technical team yenye wabobezi wa Kitanzania. Tunao wabobezi wa kiufundi kwenye nchi nyingi. Sisi AFCON ndo kombe la dunia. CHAN ni AFCON kwetu. Tulimpa kocha mamlaka makubwa mno, tukaacha kujiamini, leo tunalalamika. Kwenye mechi ya jana, mimi ni katika wanaoamini Haji Mnoga na Novatus Miroshi hawakupaswa kumaliza dakika 90. Ninaamini pia Himid Mao na Faisal Salum walipaswa kumaliza dakika 90, hawakupaswa kutoka kwa imani yangu. Ninaamini pia hii ilikuwa ni mechi yetu ya kufa au kupona, kwa hiyo tulipaswa kuwa na mpango wa kushambulia kuliko mpango wa kupasiana sana kuelekea langoni kwetu. Walimu wana imani yao. Ninaamini pia kwamba pamoja na mpango wetu mzuri wa kujilinda, ila tulipaswa kuwa na mpango mzuri pia wa kushambulia na kuwa na attacking oriented players wa kufanya hilo. Namna tulivyocheza haikuakisi sana kwamba tunataka kuvuka na tuna mpango mzuri wa kushambulia. Siamini kwamba hatukuwa na wachezaji hao, ila hatukuwa na mpango huo. Mabadiliko yalivyofanyika yanaakisi imani yangu kwamba hatukuwa na nia ya kusonga mbele zaidi. Ni baada ya Taifa Stars kusuluhu na Congo, na hatua ya raundi ya 16 itaanza kutimua vumbi Januari 27. Mechi ya kwanza itakuwa ni Angola dhidi ya Namibia na mechi ya pili itakuwa ni Nigeria dhidi ya Cameroon. Januari 28 itafuata Equatorial Guinea dhidi ya Guinea na Egypt na DR Congo. Januari 29 Cape Verde watacheza na Mauritania, Senegal dhidi ya Cote d'Ivoire na Januari 30 Morocco dhidi ya South Africa, Mali dhidi ya Burkina Faso. Hapa ni Aziz Ki na Djigui Diarra. Mechi dume Senegal dhidi ya Cote d'Ivoire. Ivory Coast hawa ambao wamepita kama best loser wanakwenda kukutana na watu ambao wameshinda kwenye mashindano haya hatua ya makundi, ushindi wa asilimia 100. Senegal sisi hakika wa Ivory Coast kazi wanayo.